Kumekucha Afrika.
Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Ni siku nyingine tena, siku ya Jumanne, Agosti 31, yaani leo tumekamilisha mwezi wa nane. Hakuna mwezi wa nane mwingine utakaokuja isipokuwa ule wa uchaguzi mkuu wa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo naona siku zinasonga na siasa zinazidi kupamba moto hapa na pale, kila mmoja anajipigia debe na kujitafutia umaarufu. Basi mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Damka na Tawala siku hii ya leo, ambao kama ujuavyo kila siku ya Jumanne kwenye sehemu ya pili tunalo jamvi la siasa, na kwenye sehemu ya pili tutakuwa naye mgeni pia vile vile tutakuwa tunazungumza maswala mazima haya ya siasa za hapa nchini na pia kwa lile eneo ambalo yeye mwenyewe anataka kuliwakilisha. Lakini kwenye sehemu ya kwanza kama kawaida huwa uchambuzi wa magazeti, na mimi niite Salma binti Athmani.
Nami Joseph Nyawara, karibu kwenye kipindi kuanzia mwanzo hadi tamati, tuweze kuchanganua masuala haya mazito yanayotokea katika Jamhuri ya Kenya.
Naam, na moja kwa moja mimi kama kawaida nimeshikilia gazeti la Taifa Leo. Taarifa iliyokolezwa wino na kupewa kipaumbele kwenye gazeti hili siku hii ya leo ni kwamba nipata potea mwaka wa 2022. Nipata potea mwaka wa 2022. Gavana Awiti kusubiri Raila aingie Ikulu amteue, huku Mandago kumfanyia Ruto kampeni. Ni magavana hawa ambao wanahudumu kwa muhula wao wa mwisho, ambao wameshahudumu mihula miwili na haiwezekani tena kurudi katika kiti hicho hicho cha ugavana. Ndio maana kila mmoja anajitafutia pale atakaposhikwa mkono, na ndio tunaona hawa magavana wawili ambao tayari wamejitokeza ya kwamba Awiti anasubiri ya kwamba Raila akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, basi ana matumaini makubwa ya kwamba huenda akamteua na akampatia nyadhifa katika taifa hili. Na vile vile tunaona Gavana Mandago pia anamfanyia Ruto kampeni kwa kuona yale aliyosema kwamba ameona ni kama Ruto huenda akasalia mpweke na akakosa mtu wa kuungana naye, kwa hivyo ameamua yeye atamfanyia kampeni, na endapo ataingia Ikulu pia vile vile mwaka wa 2022 ambao itakuwa Agosti 9, basi yeye pia huenda akamtafutia nyadhifa. Na tumeona pia baadhi ya wale magavana tayari wameshatoa ari ama azma zao za wengine wanataka kuwania kiti cha useneta katika maeneo yale, kwa sababu ya kwamba wanamaliza ile hatamu yao ya mwisho ambao ni ya pili na ya mwisho. Na vile vile kunao pia sasa wamekuwa hivi punde kwamba wamejitokeza na wanataka kuwania kiti cha ubunge na viti mbalimbali katika maeneo ambayo walikuwa wanayawakilisha. Na hapa ni kwamba kulingana na gazeti la Taifa Leo ni kwamba magavana 21 wanaohudumu muhula wa pili wameanzisha mikakati ya kufuata njia mbadala ya kuendelea kusalia katika siasa baada ya kustafu ifikapo mwaka ujao. Na baadhi yao wametangaza kuwania ubunge na useneta, huku wengine wakisubiri kutunukiwa nyadhifa katika serikali itakayoundwa baada ya uchaguzi mkuu Agosti 9 mwaka wa 2022. Lakini wengi wa magavana hao walitarajia kupata nyadhifa endapo mswada wa marekebisho yani BBI utapitishwa, na ambao maarufu ule ungepitishwa, lakini sasa hatua ya mahakama kutupilia mbali imeadhibu, ni kama imeadhibu wale magavana kwa sababu hawawezi kupata zile nyadhifa ambazo walikuwa wanazitarajia ama kuzitegemea kutokana na ule mswada mzima wa mchakato wa marekebisho ya BBI. Na katika gazeti hili la Taifa Leo wamechapishwa baadhi ya magavana na baadhi ya vile viti ambavyo wanavitaka ama wanavipigania ifikapo mwaka wa 2022. Na hapa naona huyu gavana Jackson Mandago ambaye ni gavana wa Uasin Gishu, na amesema kwamba Ruto amemrai asiwanie kiti chochote, amsaidie Kupiga kampeni ili atakapoingia Ikulu basi huenda akapata nafasi pale serikalini. Na vile vile kuna Alex Tolgos ambaye ni wa Elgeyo Marakwet na amemezea mate kiti cha useneta katika kaunti ile ile ya Elgeyo Marakwet. Kuna Joseph Nanok wa Turkana anategea uwaziri Ruto akiunda serikali mwaka ujao. Vile vile pia yeye yuko na Jackson Mandago. Na kuna Samuel Tunai wa Narok ambaye yeye anashinikizwa na wandani wao kuwania useneta, wandani wake samahani, ambao wale wandani wake wa kaunti ile ya Narok wanamshinikiza Gavana Tunai awanie kiti cha useneta ifikapo mwaka ujao. Na kuna Okoth Obado yule gavana wa Migori ambaye anamezea mate kiti cha useneta, japo tayari yeye ameshatangaza kuwa atawania kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya ifikapo mwaka ujao. Kunaye mwingine hapa Rasanga ambaye ni wa Siaya na amesema yeye atawania ubunge Alego Usonga ambao ni kiti ambacho kinawaniwa pia na kina upinzani mkubwa katika eneo hilo, lakini yeye baada ya kuona anakamilisha hatamu yake ya mwisho, basi ameamua ya kwamba pia yeye atakuwa kwenye mchakato mzima wa kiti hicho cha ubunge katika eneo bunge hilo. Na vile vile kuna Sospeter Ojaamong wa Busia amesema atawania ubunge pia katika eneo bunge la Teso Kaskazini. Na kuna Cyprian Awiti ambaye ni wa Homa Bay anangoja kazi yoyote katika serikali ya Bwana Odinga. Kwa hivyo ana matumaini ya kwamba Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara wa ODM na pia aliwahi kuwa waziri mkuu hapa nchini, endapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, basi yeye atapata kiti chochote katika serikali hiyo ya Amolo Odinga. Kuna Wycliffe Oparanya ambaye alikuwa na azma ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya pia hapo mwanzoni, lakini sasa ameyaua mawazo hayo ama fikra hizo, na sasa amesema atawania kiti cha ubunge cha Butere, japo alikuwa na ile azma yake ya urais, lakini ameona hapo bado saa hazijafika, kwa hivyo ameamua kuenda katika kiti cha ubunge. Na kunaye Mwangi wa Iria, gavana wa Murang'a, ambaye atawania urais kupitia chama cha Civic Renewal Party CRP, na ameshatangaza tayari. Kwa hivyo Mwangi wa Iria yeye ako katika debe la urais ifikapo mwaka wa 2022. Kuna Bwana Hassan Ali Joho ambaye ametangaza kuwa atawania kiti cha urais kupitia chama cha ODM, japokuwa hatujasikia tena taarifa yake ya hivi punde kulingana na kwamba mambo ya chama alibadilika. Hatujui kama atampisha kinara wa chama ama bado ataendelea kuwa na azma yake hii ya kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka ujao. Kuna gavana wa Mandera ambaye ni Gavana Ali Roba, pia anaamini atapata wadhifa katika serikali ijayo. Yeye amesema ya kwamba hataki kusema itakuwa serikali ya Amolo Odinga ama itakuwa serikali ya naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto. Bora tu anaamini na ana matumaini makubwa kwamba yule atakayechukua nafasi katika kiti cha urais ifikapo mwaka ujao, basi huenda akampa nafasi kubwa katika serikali hiyo. Na pia kuna Amason Kingi ambaye ni gavana vile vile anayemaliza hatamu yake ya mwisho na kule kaunti ya Kilifi, na ameunda chama cha PAA ambacho atakuwa akikitumia kusaka wadhifa, ijapokuwa hajatangaza mpaka sasa ni wadhifa gani ambao watachukua. Hao ndio baadhi ya wale magavana ambao tayari wameonyesha azi na azma za kutaka viti tofauti tofauti hapa nchini ifikapo mwaka wa 2022, ikizingatiwa ya kwamba hizi ni hatamu zao za mwisho, wanamalizia malizia kuwania, wanamalizia kuhudumu kama magavana wa yale maeneo ama wa zile kaunti walizochaguliwa. Naam, gavana wako anataka kiti gani?
Na waonea huruma wengi wao, manake wameanza kujipanga mapema, hata uchaguzi wenyewe haujulikani kama kwanza utakuwepo.
Safari ya Nyawara, safari ya kesho upangwa leo. Sasa ukisema unawaonea huruma na wameanza kupaki, mimi naona wanajitayarisha. Ni vizuri ukijitayarisha.
Lazima manake sasa wote, kila mtu anakwenda upande wa kwake, na haiwezekani kwamba vigogo hao wawili pengine William Ruto na Raila Odinga wote wakashinda kiti cha urais. Lazima atakayeshinda ni mmoja. Sasa wale ambao wameshajiweka kwamba mimi Wangu ni huyu, akichukua ndapata hapa, si huyo akashapoteza tayari.
Lakini naona Ali Roba amejihami vizuri huyu wa Mandera. Yeye amesema yoyote atakayechaguliwa na matumaini ya kwamba atamchagua.
Sasa ndo ni vizuri kuwa na mlahaka na viongozi wote wawili.
Lakini sasa watajua wewe uko katika upande gani?
Sasa ni umakini, manake wanasema siasa si uadui, usionyeshe uadui mapema. Kwa hivyo hata kama pengine mnatofautiana kisera, lakini ule urafiki lazima uwepo, ndo kuhakikisha kwamba mambo yatakuwa mazuri siku zijazo.
Mm. Mhm. Mhm.
Wameweza, ni katiba inasema kwamba ukiwa ni gavana umehudumu muhula wa kwanza na muhula wa pili, huruhusiwi tena kugombea kiti hicho cha ugavana. Sasa ndo unaona magavana wanataka kuwa wabunge, ha? Magavana wanataka kuwa maseneta, maseneta wanataka kuwa wabunge, wengine wanataka kuwa magavana. Kwa hivyo ni mchakato mzima ambao utaendelea kwa muda, na nafikiri ni hali tu ya kujipanga, lakini pale ambapo naona wapo wa kupoteza ni wale ambao tayari wanasema mimi nakwenda na mgombea fulani kama rais wangu, yeye akipita basi mimi nitaingia, kama Awiti anavyosema kutoka Homa Bay kwamba yeye anamuunga mkono Raila Odinga, na pindi Raila atakapoingia anajua atamteua kwenye baraza la mawaziri, na iwapo pengine Raila hatapata, sasa hapo ndo kitakuwa ngoma.
Mhm. Naam.
Mandago naye anasema kutoka Uasin Gishu kwamba yeye Ruto amemwambia asiwanie kiti chochote.
Mhm.
Na iwapo Raila ndiye atakuwa rais itakuwaje sasa? Pengine angewania ubunge angeingia bungeni.
Mm.
Unaona sasa? Sasa ndio maana nakwambia wapo watakaopoteza, manake kwa kule kuunga pengine ya tuseme mrengo mmoja mkono tayari, manake lazima uchaguzi.
Unaona hizi kwa kule kutangaza tayari mtu ambaye Mhm. Lakini Nyawara, umeshinda ukituambia kuna sympathy vote, na sasa naona hii ya Mandago ni sympathy vote kwa sababu tayari ameona ya kwamba katika kauli yake alizungumza akasema haoni mtu ambaye anamuunga mkono naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto. Sasa yeye kwa sababu hataki awe mpweke, ameamua na amejitolea kimasomaso ya kwamba atamuunga mkono na ataenda naye moja kwa moja mpaka siku ya mwisho, atamfanyia kampeni, kila mahali. Hii huoni kama ni ile yako ambayo unashinda ukituambia ni sympathy vote?
Mandago amekuwa wapi muda wote huu? Kama kuna mtu ambaye angekuwa amekwisha simama kidete na Mandago na kunradhi na Ruto, basi angekuwa ni Mandago wa Uasin Gishu. Manake pale ni kitovu cha Eldoret, ni kitovu cha ushabiki mkubwa wa William Ruto, na inakuwa jambo ambalo kidogo linaonyesha pengine hali ya kutokuwa kwamba ana uaminifu na yule William Ruto, kwa sababu Mandago gavana amekuwa amenyamaza kwa muda.
Mhm. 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 Naam.
Wale ambao tunaona wanaongea ni Murkomen pamoja na huyu nani, huyu ambaye Cherargei ambaye anataka kupeleka mswada seneti kuweza kuwashinikiza hao wakuu wa idara ya usalama waje pale wajibu maswali kwa nini usalama wa naibu rais uliweza kutolewa.
Mhm.
Wapo wakina nani, wakina Sang gavana wa Nandi, lakini Mandago amekuwa kwamba labda anacheza mchezo ambao labda tunaweza sema kwamba amekaa kwenye ukingo, yeye pengine anangojea aone mambo yatakwenda vipi, lakini sasa imemuia na ameona kwamba sasa hatamu yake kuwa gavana wa eneo lile inaisha na hana nafasi nyingine.
Mhm. Mhm.
Sasa inabidi atafute njia ambayo atapata usaidizi.
Mhm.
Unaona, manake ni chini ya mwaka mmoja uchaguzi utakuja na hana nafasi ya kugombea ugavana.
Naam.
Sasa ndio lazima naye aweze kuanza kuzungumza kwamba anajiweka kwamba yuko na William Ruto, lakini tunaona kwamba amenyamaza. Labda hatujui yapo yale yanaendelea chini ya maji wanavyosema.
Lakini kwani si angetoa kama yeye ni azma pia akasema atawania ubunge lakini na chama cha UDA bado tu atamuunga mkono Daktari William Samoei Ruto, lakini atakuwa pia yeye anawania nini kiti fulani ama nyadhifa fulani. Sasa akisema ya kwamba atamuunga mkono tu inamaanisha nini?
Nafikiri haya ni maswali ambayo labda wananchi wameanza kuuliza.
Mhm.
Wananchi wameanza kuuliza, pengine Ruto ameanza kuuliza wakazi wa Uasin Gishu kwamba hapo kuko vipi, mbona huyu bwana amenyamaza? Na pengine amepata taarifa kwamba inaonekana pengine hamuungi Ruto mkono, na sasa amejitokeza kuanza kuongea.
Mhm. Naam.
Unajua pengine hawa viongozi pia ni wajanja hawa.
Mhm.
Mtu anangojea aitwe kwenye meza, ambiwe bwana bunda lako ndo hili ama chako ndo hichi bwana, hebu tuzungumze kwa kauli moja. Unaona sasa? Haya ndo mambo ya wanasiasa. Usidhani kwamba wananyamaza hivi hivi tu, na wanapozungumza pia usidhani wanazungumza hivi hivi tu.
Mhm. Mhm.
Manake mbali na kwamba wana misimamo yao binafsi, lakini huwa haya mambo yanapangwa kwenye jukwaa, mambo yanapangwa Stage haya.
Mhm.
Kwamba mimi kama kiongozi na ushabiki wapi? Pengine yule hata ambaye ametamka kwamba ana ushabiki mahali fulani hahusiki hata kidogo, hana nia kama hiyo, japo ni kujenga ile dhana kwa wananchi kwamba huyu kiongozi ambaye tunaye huyu kigogo ana ufuasi katika maeneo mangapi, na leo hii uchaguzi ungeitishwa leo, basi huyu angeweza kuibuka kidedea.
Mhm.
Haya ni mambo ambayo yanachezwa kwenye michezo ya siasa.
Mhm.
Kwa hivyo ramani zinachorwa na wapo ambao wanajipanga. Ni kweli kwamba baadhi ya hawa ambao ni magavana hata kama wangepewa idhini ya kuendelea, pengine wananchi wangewatupa nje, na kama inavyosemekana katika Mlima Kenya, zaidi ya 80% ya viongozi waliochaguliwa eneo lile watapata shida kuchaguliwa tena ama kuweza kupata uungwaji mkono, na haya yanawatia kiwewe hawa ambao sasa ni wawaniaji, kwa sababu wananchi wamechoka na wapo wale wenye mitazamo tofauti.
Mhm. Mhm.
Sasa inabidi makundi yaanze kujengwa sasa, na ndo naona ushabiki unajitokeza. Manake hata gavana wetu Joho hajaweza kuzungumza na kuweza kusema kwamba kimya chake cha mwezi mmoja hiki sasa alikuwa akitunga sheria gani ama alikuwa anafikiria nini.
Mhm.
Sasa ameamua kwamba bado atakwenda kwenye kile kinyang'anyiro cha ODM ambapo mbali na kwamba Oparanya amejitoa, sasa Jimmy Wanjigi ameingia mzima mzima, na anasema wale vigogo wote wajiondoe kwenye ulingo wa siasa.
Mhm.
Mudavadi atoke, Kalonzo, Raila, miaka 30 wameweza kutawala taifa hili, wameweza kuwa kwa uongozi kwa njia moja au nyingine, lakini anasema hawawezi kukidhi mahitaji ya kiuchumi kwa hivi sasa.
Mhm.
Kwa hivyo anawataka watoke.
Mhm.
Kwa hivyo tutaona kinyang'anyiro kati ya Jimmy Wanjigi na Raila Odinga. Huku upande wa UDA hatujaona ambaye amejitokeza anasema anakwenda na William Ruto kwenye uteuzi wa chama cha UDA.
Mhm.
Kwa hivyo labda Mandago kama angetaka kumuunga mkono kweli angesema mimi niko UDA na ninakwenda kwenye nomination na William Ruto.
Mhm. Mhm. Naam.
Ruto akinishinda sawa, nikimshinda Ruto aniunge mkono. Nafikiri haya ndio mambo tu, mjadala kama huo ndio ungeanza kusema kwamba huyu yuko ndani ya UDA na yeye kweli ni kama sasa amejitoa kwa hali na mali kuweza kumuunga mkono William Ruto.
Mhm. Mhm.
Naam.
Na vile vile pia baada ya Amason Kingi ambaye ni gavana wa kaunti ya Kilifi kutangaza ya kwamba kile chama cha Wapwani ameshakizindua rasmi kile cha PAA, hatujaona gavana wa Kwale akizungumzia kuhusiana na swala hilo, hatujaona gavana wa Taita Taveta pia hatujaona huyu gavana wetu wa Mombasa, hatujaona gavana yoyote ambaye amezungumzia kuhusiana na chama hicho cha Wapwani ambacho kilizinduliwa tu hivi juzi na bwana Amason Kingi. Sasa hatujui kuna pikwani ama kulikoni, Waswahili wakasema, kulingana na chama hiki kuwa ni cha Wapwani, na Wapwani hawa ina hizi kaunti 6 ambazo zimetuzunguka hapa kwenye mkoa wetu huu wa Pwani, lakini hawa magavana ama viongozi wa hizi kaunti za Pwani hakuna hata mmoja ambaye amezungumza jambo lolote kuhusiana na chama hiki.
Sasa wewe uzungumze utolewe kwenye chama. Uzungumze utolewe kwenye chama.
Kwa hivyo mnaogopa
Sasa labda wanahofu kwamba bado wanashikilia nyadhifa zile.
watafanyiwa kama vile ambavyo walifanyiwa Amason Kingi.
Sasa labda Gavana Mvurya anaona ni mapema kuongea.
Lakini Nyawara, huwa mnasema kama Gavana Joho amenyamaza kwa muda mrefu, kwa mwezi mmoja, na mnauita muda mrefu. Gavana Salim Mvurya ni lini mwisho aliongea mkamsikia? Gavana Samboja aliongea lini mkamsikia?
Unajua kuna viongozi wazungumzaji ambapo akikosa kuzungumza lazima maswali yanatokea, na wapo wale viongozi wanyamavu ambaye hata ukimpata akizungumza ni kama amechokorwa, ni kama amelazimishwa, ameshinikizwa, ama kuna kitu kimemfanya mpaka akazungumza.
Mhm. Aha, mshawazoea. Kila mmoja ana Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo si kawaida ya Gavana Joho kunyamaza.
Mhm. Hamjamzoea kwa hali hiyo.
Tumemzoea lingo za kitaifa, si kimataifa, lingo za kitaifa kule anazungumza siasa za taifa.
Ehe. Amerudi.
Na sasa kidogo ule ukimya kidogo, hata kutozungumzia tu mambo ya Mombasa ama ukanda wa pwani kidogo, kile kimya kinaanza kukuleta mambo ya maswali maswali kidogo.
Kimya kina mshindo. Atakivunja karibuni.
Naam.
Kimewashikisha homa.
Kwa hivyo
Basi hayo ni ya magavana hayo. Wacha tuone. Kunao pia wale magavana wengine ambao hawajasema kuwa wana, kwa sababu hawa walioangaziwa ama waliozungumza ni magavana 21. Na unajua taifa letu hili liko na magavana 47. Kwa hivyo kuna wale wengine sijui pia hao wanapanga nini, kwa sababu wamenyamaza, hatujui.
Wapo wale ambao bado, wapo wale ambao huu ni muhula wao wa kwanza, sasa bado wana nafasi ya muhula wa pili.
Naam. Lakini hatujawasikia pia kama wanataka kurudi kama ugavana, kama wanataka Chukua nyadhifa gani tena serikalini, wamenyamaza kabisa.
Ni kawaida, si wachache sana ambao wameenda kama magavana kwa muhula mmoja tu alafu wakajitoa.
Mhm. Naam.
Sasa huwa ni kawaida mtu akienda muhula wa kwanza kama gavana huwa tayari ameweka misingi na viambajengo kuhakikisha kwamba yeye anarudi kuwa gavana muhula wa pili.
Mhm.
Wapo wachache tu ambao walienda kama yule ambaye alikuwa ni wa Kisumu.
Ah. Mhm.
Wa Kisumu yule ndiye aliweza kubanduliwa alafu Anyang' Nyong'o akaingia.
Mhm.
Lakini mara nyingi unakuta kwamba wapo wale ambao akishahudumu muhula wa kwanza inamuia rahisi kuhudumu muhula wa pili, manake atakuwa ameweka mikakati tayari ya kuhakikisha kwamba hata uchaguzi ukija tena anapata nafasi ya kuhudumu kama gavana.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo wapo wachache tu ambao pengine walihudumu muhula wa kwanza na wakaenda kabisa, lakini wengi wamehudumu mihula yote miwili.
Mhm. Naam, na mimi naangalia ile kaunti ya Nairobi ambayo ilikuwa na utata na sasa imekuwa kaunti ambayo ilikuwa ya kipekee katika muongozo huu wa ugavana, mwanzo kuhudumu gavana kuhudumu kwenye mamlaka kwa kiasi cha muda mrefu bila naibu, halafu sasa bado hakuna, ni kama hakuna gavana, naibu ndo anaongoza kule na serikali ambayo iliteuliwa ama ilichaguliwa na ile ni MRF NMS ambayo nani rais wa Jamhuri ya Kenya aliamua ya kwamba iongoze kaunti na baadhi ya majukumu ambayo yako katika kaunti ya Nairobi.
Na NMS. Baadhi ya majukumu.
Na vile vile kaunti nyingine ambayo na matumaini ama naiangalia kwa karibu sana ni kaunti ya Mandera ama ni Wajir yenye ambao magavana wawili wanang'ang'ania kiti kimoja, yule gavana ambaye alishatupwa mbali na baraza lile la madiwani kule, na vile vile kuna yule gavana ambaye sasa aliapishwa, wote wako katika kile kiti kimoja. Sasa hatujui ifikapo mwaka wa 2022 ni nani atataka nini ama kutaendeaje katika hizi kinyang'anyiro kitakuwaje katika hizi kaunti mbili ambazo zinamulikwa kwa karibu sana.
Kinyang'anyiro.
Mhm.
Kwa hivyo kwenye gazeti hili la The Standard ukurasa wa kwanza, kipaumbele ni kwamba Coast cry for lost sons, kwamba mwambao wa pwani unawalilia vijana wao ambao wamepotea.
Mhm. Mhm.
Sasa haya yanaonekana ni mauaji wanasema yasiyo ya haki, watu kupotezwa. Kwa hivyo wakaji wa eneo hili la pwani wamejitokeza kuweza kutoa lalama zao kwa vitengo vya dola, vitengo vya usalama kuhusiana na upendo wao ambao wamepotea hivi hivi tu, mtu anatoka na kwenda kuswali jioni anabanwa hivyo hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wananchi wakijaribu kuleta rabsha kidogo, risasi zinafiatuka hewani.
Mhm.
Kwa hivyo huku wao ambao wanawateka nyara hawa wakidai ni maafisa wa usalama, na pengine mtu amepotea kuanzia Januari mpaka sasa hajawahi kuonekana.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni jambo ambalo linakithiri sana, na tunataka labda viongozi wanaohusika na masuala ya usalama na ulinzi waweze kujitokeza na kuzungumzia swala hili, manake jinsi inavyoendelea hivi, hata kama ni masuala ya kiusalama, inabidi wananchi waelezwe.
Mhm. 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 Mhm.
Mtu katika sheria za Kenya, mtu ana haki zake, hata kama ni mhalifu, hata kama pengine ni mwenye itikadi kali, lazima achukuliwe, afunguliwe mashtaka na aweze kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria za nchi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa mtu kupotezwa tu kutoka Januari hajaonekana mpaka sasa, familia haijui huyu mtu yuko wapi, ni jambo ambalo kidogo linaleta hamasa, ni jambo ambalo kidogo linaleta ile hali ya hofu miongoni mwa wakazi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo itakuwa vema sana pengine serikali ikiweza kuzungumzia suala hili na
Na pale jana tuliona SUPKEM tayari walishazungumza kuhusiana na, kwa sababu wanasema kwamba mtu atapotezwa hivyo katika njia ambayo haieleweki, alafu anapopatikana huwa amekufa na serikali hakuna hatua ambayo inachukua.
Tunaona hata hao ambao wanaandamana kwenye ukurasa huu wa kwanza The Standard.
Naam. Mhm.
Kumbuka Standard pia ni machapisho mengi mengi.
Mhm.
Hili ni chapisho ambalo linakidhi mahitaji ya mwambao wa pwani.
Mhm.
Na ukiangalia tazama ile Standard ambayo iko Nairobi iko na sura tofauti kwenye ukurasa wa kwanza, ambapo ni kuhusiana na masuala ya mabadiliko katika baraza la mawaziri.
Mhm. Naam.
Sasa hili ambalo limekidhi mahitaji ya pwani hapa, hata hao ambao wanaandamana ukiangalia wengi wamefunika vichwa, wamefunika magunia kwenye vichwa vyao ndio wasionekane, kwa hofu kwamba kwa nini wanaandamana, pengine wakasakwa pia wakapotezwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
kama wale wengine. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kwa vyombo vya dola kujitokeza, wanaohusika na mambo haya, mkuu wa polisi, Inspector General wa polisi pamoja na pengine vitengo vya ulinzi vijitokeze na kuweka mambo haya paruanja.
Naam. Mhm. Mhm.
ATPU ijitokeze na kuweza kusema kwamba orodha ya wale ambao tunao ni hawa, kwa sababu ya tuhuma za kwamba wana itikadi kali.
Mhm.
La sivyo mambo huenda yakawa kwamba pengine tuseme ni maji yanazidi unga ama unga unazidi maji, maji yanazidi unga.
Naam, maji huzidi unga. Badala ya kula sima tutakunywa uji.
Unaona sasa na rojorojo hiyo ya uji.
Mhm. Mhm.
Sasa hili ni jambo ambalo lazima lishughulikiwe, maanake lisiposhughulikiwa litaleta dhana nyingine na kuleta pengine hali nyingine.
Naam.
Kwa hivyo hata kimataifa pia wale wanahusika na masuala ya usalama, haki za binadamu waweze kuzungulia Amnesty International, Kenya National Commission on Human Rights, Kenya Human Rights Commission waweze kujitokeza na kuweza kuzungumzia masuala haya.
Mhm. Mhm.
Haki Afrika ambao wamekuwa wakipigania masuala ya watu kupotezwa namna hii, watoe takwimu na waweze kuzungumza pamoja na mashirika mengine Muhuri, Africog pamoja na mashirika mengine ya kitaifa na kimataifa kuweza kuhakikisha kwamba usalama wa Kenya uko vema kabisa kwa mujibu wa katiba ya nchi hii.
Naam. Mhm.
Hili ni suala ambalo lisiposhughulikiwa litaweka msingi wa chuki miongoni mwa wananchi.
Mhm.
Na hizi ni familia, mtu ambaye amechukuliwa ni baba, pengine ni mtoto wa mama fulani ambaye alikuwa ndio tegemeo, amenyakuliwa hivyo hivyo, haijulikani yuko wapi.
Mhm.
Kwa hivyo wajitokeze hata kama ni masuala ya usalama, waeleze kwamba fulani fulani tunaye amezuiliwa mahali, anafanyiwa uchunguzi kuhusiana na masuala pengine ya ugaidi ama itikadi kali. La sivyo taifa halitakuwa likielekea mahali pazuri sana.
Mhm. Mhm.
Na kama nilivyosema hapo awali, kuna taarifa kuhusiana na uwezekano wa baraza jipya la mawaziri.
Mhm.
Ukurasa wa 10, panic in Uhuru cabinet over looming reshuffle. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba baraza la mawaziri likapata sura mpya baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuamua kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri.
Mhm.
Haya yanajiri huku ikihofiwa kwamba huenda wale ambao wanamuunga mkono William Ruto wakaweza kudondoshwa kutoka baraza la mawaziri na nafasi zao kuweza kutolewa kwa wale vigogo wa OKA ama na upande wa Raila Odinga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Manake sasa anataka kusafisha abaki na baraza la mawaziri ambalo halina hata wagombezi.
Mhm.
Kumbuka pia kuna magavana kama 11 hivi. Kuna watu kama hawa mawaziri 11 ambao tayari wameonyesha nia ya kwenda kugombea viti vya ugavana.
Mhm.
Kwa hivyo hao pia watadondoshwa ili kwamba wale ambao watabaki kuweza kusukumana na Rais Uhuru Kenyatta mpaka mwisho wa muhula wake wawe kwamba hawana michakato yoyote ya kisiasa, hawaegemei upande wote, wao ni kuchapa kazi tu.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo hili kidogo pia limeweza kuleta hofu, manake sasa sura mpya itaweza kutolewa ya baraza la mawaziri, na wale ambao wanaitwa CAS wataweza pia kudondoshwa wengi wao.
Mhm. Naam. Mhm.
Wale ambao ni ma CS wataweza kudondoshwa, na vile vile viongozi wengine tu nafikiri wale wanaosimamia idara ambazo ni za umma, parastatals, pia nafikiri kuna mabadiliko katika eneo hilo vile vile.
Mhm. Mhm.
Manake kuna wale ambao pengine waliwekwa katika nyadhifa hizo katika ile serikali yao wakiwa wawili na William Ruto, na sasa mambo yamekwenda yombo kidogo, inabidi sasa asafishe ili abaki na wale ambao watamsaidia kujenga ile wanaita legacy yake.
Mhm.
Unaona sasa hili limeleta hofu kidogo miongoni mwa
Kwa hivyo kama wewe ni mfuasi wa Ruto basi utajipata pabaya.
huenda inaonyesha hivyo, manake matukio ya hapo nyuma yanaonyesha mwelekeo kama huo, na sasa ameamua sasa anataka kusafisha na juhudi zake.
Mhm. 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 Mhm.
Kumbuka Rais Uhuru Kenyatta amejaribu kuwaleta wale wanaoka pamoja na Raila Odinga mara mbili katika ikulu ya Mombasa hapa, kuweza kuwapatanisha na kupata mgombezi mmoja ambaye yeye Rais Uhuru Kenyatta aliamua kwamba atamuunga mkono.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa na kidogo ni kama hawajakubaliana, na sasa labda ameamua njia mwafaka ya kunatisha gundi hii kuhakikisha kwamba amechukua wale viongozi wao ama amewateua.
Mm.
Na kumbuka hapo wale aliwaambia kwamba nyinyi wanaoka, kila mtu anipatie viongozi kutoka chama chake ama watu wake ambao yeye anahisi kwamba nikiwaweka kwenye baraza la mawaziri atapata afueni ama ataona kwamba pia amejaliwa.
Mhm.
Sasa Inatarajiwa ionekane kwamba Musalia Mudavadi atapendekeza watu wangapi, Wetangula atapendekeza watu wangapi, pengine yule ambaye ni Kalonzo Musyoka ataleta watu wangapi, na baba pia ataleta watu wangapi katika baraza.
Naam. Mhm. Mhm. Watu wangapi? Na mama naye?
Mama yupi sasa? Manake kwenye oka pale sijaona mama. Unaona sasa? Sasa huenda Kalonzo Musyoka akapendekeza mama pia kwenye baraza lake la mawaziri, ama wale ambao wanataka waingie kwenye baraza la mawaziri.
Mhm. Mhm. Naam.
Huenda pia Mudavadi akapendekeza pengine wanawake kadhaa pale.
Unaona unaoneleje kuhusiana na Mwangi Kiunjuri? Pengine anaweza rudishwa ndio pia yeye avutiwe huku kwa sababu ya ile siasa ya Mlima Kenya ambayo inawaka moto saa hizi.
Siasa ya Mlima Kenya japo inawaka moto, lakini nafikiri inashughulikiwa kwa mbinu tofauti.
Mhm.
Na nafikiri ameamua kuacha kwanza Mlima Kenya, Rais Uhuru Kenyatta aweze kujikita maeneo mengine.
Naam. Aha.
Manake anajua akirudi pale, akirudi Mlima Kenya sauti itakuwa moja.
Mm. Mhm. Mm.
Manake sasa ni kama ameshasoma Mlima Kenya vile umekaa na anaujua vizuri kwamba atakaporudi pale apige kambi kule kwa miezi miwili, siasa za Mlima Kenya kuisha.
Mhm. Mm. Mm. Kuisha.
Kwa hivyo hiyo ni nafikiri ni mbinu ambayo anatumia, na kama nilivyosema awali, ingawaje kuna mwenzetu alikuja kuchanganua hapa akasema Jimmy Wanjigi ni broker, lakini sasa amejitokeza, na kama kweli ataweza kuhakikisha kwamba Mlima Kenya umekwenda chungwa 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 chungwa, hiyo ni mbinu ambayo najua imetumika vizuri kuweza kuwaleta wana Mlima Kenya pamoja.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo yapo mengi tu ambayo yatatokea, na katika baraza la mawaziri pia tutatarajia tuone kama Mlima Kenya pia utapata nafasi.
Mhm. Naam. Mhm. Nafasi. Mhm.
Lakini hata hivyo hivyo pia sidhani kama atatoa wote wale ambao wako upande wa naibu William Ruto, kwa sababu ameonekana ni kiongozi ambaye hapendi kubagua.
Mhm. Naam. Mhm.
Rais Uhuru Kenyatta akitoka madarakani, kitu kimoja ambacho watu watakubaliana nacho ni kwamba ni kiongozi ambaye alipatia watu nafasi.
Mhm. Mhm.
Hata hao mawaziri ukiwasikiliza wanavyoongea, unasema kwamba huyu bwana ametupa nafasi ya kuhudumu.
Naam.
Wewe ukidorora, ukitepetea kwenye kazi yako tu, hapo ndo utakuwa na shida naye.
Mhm.
Lakini yeye unapofanya kazi yako hachunguzi wala hakusumbui.
Mhm.
Wewe chapa kazi yako vizuri.
Naam.
Na ukiangalia muhula wa kwanza, wakati ambapo baraza la mawaziri liliundwa, wakati naibu wa rais William Ruto aliweza kuteua mawaziri kutoka jamii moja peke yake, ile 50 yake nusu yake aliyopewa, ilimbidi sasa Rais Uhuru Kenyatta aweze kuzunguka taifa zima.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Hii 50 yake ilikidhi mahitaji ya taifa zima. Hata ukiangalia kwenye ukurasa wa 10 hapa kuna huyu ambaye ni Rachel Omamo ambaye ni waziri, alikuwa waziri wa ulinzi, sasa yuko waziri wa masuala ya kigeni.
Mm. Mhm. Naam. Mhm.
Na hata ukiangalia Amina Juma pia hapa, hawa wawili kwanza hawatoki eneo
Naam, ya Mlima Kenya.
la Mlima Kenya.
Mm.
Anayetoka Mlima Kenya hapa ni huyu ambaye ni anaitwa nani huyu? Kinyua, ambaye sasa yuko hapa.
Mhm.
Lakini ukiangalia hawa wawili inaonyesha sura ya Kenya, sura ya taifa.
Mhm. Mhm.
Unaona sasa? Sasa kila ambacho watu watamkumbuka Uhuru Kenyatta ni kwamba alikuwa kiongozi ambaye hakujali sana mambo ya kutoa kipaumbele kwa kabila lake mahali anatoka.
Mhm.
Alijaribu kuumba sura ya Kenya.
Naam.
Na idadi kubwa ya Wakenya imepata fursa ya kwenda mpaka ikulu ya rais.
Mhm.
Mimi nikiwa mmoja wao katika hizi tamasha zetu za muziki, Kenya Music Festivals.
Mhm. Naam. Mhm.
Pale huwa anashinikiza kwamba ikifika ile Winners Concert, ile gala, lazima wale ambao wamehudumu katika ile festivals wote, officials wote waingie ikulu ya rais wakati sasa matumbuizo yanakwenda pale.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Katika Kenya National Drama Festivals hivyo hivyo, na hata wachezaji hao wengi wametia guu katika ikulu ya rais kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo na wanafunzi wengi, ukumbuka yule Otongolo ambaye aliweza kupewa udhamini wa kusoma kwa sababu aliweza kutumbuiza vizuri katika Drama Festival.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa huyu ni kiongozi ambaye utasema aliweza kutoa nafasi kubwa sana kwa wananchi kumkaribia.
Mhm.
Ni kiongozi ambaye ataacha kumbukumbu nzuri tu kwa viongozi, kwa wananchi, kwa kuwa kwamba kiongozi asiyekuwa na mapendeleo, ni mtu ambaye hana kiburi, na hata wenyewe watakwambia mawaziri ambao wamewahi kuhudumu pale kwamba ni kiongozi waliopata urahisi kufanya kazi naye, maanake hakuwa na msimamo mkali sana, hakuwa na ile hali ya pengine ukandamizaji, ama hakuwa na ile hali ya kwamba wakimuona Rais Uhuru Kenyatta ndio yule anakuja, wanaona kwamba pengine ni mtu ambaye Mbio kama wanavyosema wao, ama atawatatiza ama atawatia hofu.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa ni kitu kimoja ambacho sio kwamba nampigia debe, na changanua tu masuala vile yalivyo.
Hilo umefanya vizuri, umelisema wewe mwenyewe, kwa sababu ningesema mimi ungesema Salma kila siku waniambia hivyo.
Naam.
Pia kwenye gazeti hili la Taifa Leo kuna taarifa hapa ambayo ni kwamba polisi mpakani wasambaza COVID-19 kwa shilingi 2,000 tu.
Naam.
Polisi mpakani wasambaza COVID-19 Kiswahili kwa shilingi 2,000 tu.
Aha.
Yaani saa hizi unanunua COVID-19 kwa shilingi 2,000 peke yake pale mpakani. Na mpaka wenyewe uko pale Lungalunga, kaunti ya Kwale, ukivuka kabla hujaingia Tanzania.
Salma sija unanunua virusi vya
Unanunua virusi vya korona, na hii ni kwamba polisi wanakula hongo ili kuruhusu watu kuvuka bila ukaguzi ufaao.
Aha.
Yaani wale polisi mpakani wapuliza COVID-19 kwa shilingi 2,000 peke yake. Saa hii pale polisi pale mpakani, mpaka wa Tanzania na Kenya, ambao nimekuambia uko pale Lungalunga, kaunti ya Kwale.
Aha.
Ukifika pale saa hii huangaliwi uko na temperature, huangaliwi kama pengine kuna shida fulani, una mafua, yani vile mradi una shilingi 2,000 utapita.
Mradi una pesa. Sasa ndo hiyo ndio changamoto.
Na ndio maana ni ufisadi huu ambao uko miongoni mwa maafisa wa polisi. Kuna bwana mmoja ambaye amesimulia hivi majuzi akasema ya kwamba yeye ilimlazimu alipe shilingi 2,000 ili avuke aende Tanzania, na aliporudi pia akafanya hivyo hivyo, lakini baada ya muda wa kama siku kadhaa akapatikana yuko na COVID-19. Kwa hivyo ameinunua ile korona kwa shilingi 2,000 peke yake.
Sasa ndo hatari hiyo. Aha.
Na hii ni ufisadi ambao unaendelea pale mpakani, ambao ni mpaka wa Kenya na Tanzania.
Pale Horohoro kuendea upande huo inakuwa changamoto kubwa.
Sasa swali langu ni kama unaona hiyo ni hatari wewe mwenyewe unayetaka kusafiri, kwa nini uende uhatarishe maisha yako kwa sababu ya kwamba unataka kuenda upande wa pili?
Naam.
Sasa sisi wenyewe pia tunajitakia, unajua mambo mengine tunalaumu maafisa wa usalama, lakini tunajitakia. Kwani akikuomba 2,000 ukimwambia hutaki watakulazimisha?
Sasa lazima utoe cheti na lazima huyu pengine akuwa na cheti cha kwamba amepimwa COVID.
Ndio urudi uje ukae, kwa sababu umeambiwa urudi udungwe chanjo uwe na cheti. Ukipata chanjo uko na cheti, ukipimwa COVID uko na cheti. Kama hauna cheti bakia Kwale, bakia Mombasa.
Sasa ana makosa huyu bwana ambaye alifanya haya akanunua virusi hivyo kwa shilingi 2,000. Mbali na kwamba maafisa wa polisi wana makosa, na yeye mwenyewe aliyezitoa kwanza.
Kwa sababu ni ufisadi huu,
Manake ufisadi, wanasema mtoaji na mpokeaji hongo wote wana hatia.
wote ni wafisadi.
Naam. Na amezungumza Mheshimiwa Kagwe kuhusiana na viongozi wa kisiasa ambao wanachukua zile chanjo na kwenda nazo kwenye majumba yao na kuweza kuweka watu wao fulani wakaweza kuchanjwa kinyume cha sheria. Kumbuka zile chanjo kuna jinsi ambavyo inatakiwa zihifadhiwe. Sasa wewe na Amoth amezungumza pia kwamba ikiwa wewe utachanjwa na chanjo ambayo haijahifadhiwa vizuri, kuna madhara ambayo yatatokana na chanjo hiyo ambayo huwa yanaweza kupelekea hata kifo kutokea. Kwa hivyo
Na ndio yale madhara ambayo hao wengine wanayaogopa, kumbe wamechanjwa na chanjo ambazo sio salama na pengine hazijakaa katika ile jokofu, kwa sababu wanasema zinafaa kuwa pale ndani kwa muda wa karibu kila masaa.
na ambazo pengine zimepitwa
Sasa sisi tukizichukua kule kwetu stima ikienda,
Shida ndio hiyo.
alafu ukidungwa.
Manake mahali zilipowekwa zinahifadhiwa ni mahali ambapo hata umeme hauwezi kupotea huko, kila mara haupotei, hautoweki hata kidogo.
Lakini kule kwetu tunatumia token, ukikatiwa.
Lakini sasa tunapotukia ikikatika kama hujalipia ndio hivyo. Na amezungumza kwa machungu sana Mheshimiwa Kagwe, na akasema kwamba ni onyo kwa Wakenya kuweza kuchanjwa mahali ambapo hapajaratibiwa, kunradhi, hapajaratibiwa na Wizara ya Afya, kwamba yapo maeneo yaliyotengwa kwamba kama si hospitalini ama zahanati ni mahali fulani ambapo wahudumu wa afya wapo na ni mahali palipotangazwa kwamba chanjo inatolewa mahali pale. Ile chanjo huwa tayari imewekwa katika hali ambayo kwamba haitaweza kuharibika ama kupata madhara yoyote. Kwa hivyo, na pia kama unavyosema hii hongo ambayo sasa imefika kwenye mipaka yetu, na hii hongo pia nasikia pia bado ipo hata kwa wahudumu wa afya ambao bado wanauza chanjo hii.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wametangaza na kusema kwamba chanjo ni bure, hautakiwi kulipa chochote, na hakikisha kwamba umechanjwa mahali ambapo pame orodheshwa ama mahali ambapo pameidhinishwa na Wizara ya Afya.
Naam. Naam.
Naam.
Mtu asikuchanje nyumbani kwake ama chumbani kwake ama nyumbani kwake.
Mhm. Mhm.
Mtu asikuchanje pembeni ya barabara. Mtu asikuchanje pengine kwenye ukumbi fulani. Mahali ambapo wahudumu wa afya watakwenda pata tangazo kwamba ni mahali fulani na ni siku fulani kuanzia muda fulani hadi muda fulani, hapo ambapo chanjo itapatikana.
Mhm.
Lazima kutakuwa na wakuu wa Wizara ya Afya, na vinginevyo usichanjwe, uende ukachanjwa hata maji.
Na pia chanjo ni bure, na hivyo hivyo pia Bwana Kagwe ameonya kuhusu chanjo. Kwa kila atakayelipisha chanjo ama atakayepatikana analipisha chanjo, basi atachukuliwa hatua kali ya kisheria. Kwa hivyo hiyo pia ni taarifa ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili. Endapo uko hapo lakini unajipigania kujipatia riziki ama kujipatia kipato kutokana na hizo chanjo ambazo Nyawara amesema sio salama, pengine unaweza chanjwa hadi maji, basi ukipatikana chako kimotoni. Kwa hivyo ni onyo hilo limetoka kwa Wizara ya Afya na Mutahi Kagwe mwenyewe ndiye aliyetangaza. Kwa hivyo tujitahadhari kabla ya hatari. Sio lazima tujitafutie mambo haya kuwa tudungane maji ama tufanye vitu ambavyo haviko sahihi na havilinganishwi na Wizara ya Afya. Kwa hivyo tujitahadhari jamani, sio vizuri kabisa kuchukua pesa kwa chanjo, na chanjo ni bure na kuchanjwa ni hiari ya mtu. Yule ambaye anajisikia anataka kuchanjwa, basi wacha achanjwe, na achanjwe pale mahali ambapo pameorodheshwa na panastahili kupewa chanjo hili. Vile vile kwenye taarifa hii, kwenye gazeti hii ya Taifa Leo ni kwamba kuna kizaazaa, mama kutambua mpenzi wa bintie ni mume wake wa awali. Kuna sherehe kule ambayo ilikuwa ni sherehe ya kuchumbiana, ilisimamishwa ghafla wakati kizaazaa kilipozuka na eneo hilo la Mamboleo mjini Bura, kaunti ya Tana River, baada ya mwanamke kutambua ya kwamba mchumba ambaye binti alikuwa amemleta nyumbani kwa kumchumbia alikuwa mume wake wa awali. Sasa mwanamume mwenye umri wa miaka 54 alikuwa ameenda kumposa binti wa umri wa miaka 32, lakini yule mama wakati wa ile sherehe inanoga, unajua huwa mama yuko busy na mashughuli kwa sababu yeye ndo mama mwenye binti. Sasa alipotoka nje kwa bahati mbaya akapatana na yule mwanamume. Alipouliza kati hawa wanaokuja ni nani anayemposa binti yangu leo, akaambiwa bwana wa katikati huyu aliofanana na Nyawara ndio bwana harusi. Sasa kwa kuambiwa maneno hayo akapatwa na shock. Akashangaa, huyu alikuwa mume wangu hapo awali, iweje leo amerudi anataka kumposa binti yangu? Kwa hivyo ile sherehe katibuka na kizaazaa kikaanza pale, mtoto analia, mama anasema haiwezekani, wengine wageni tayari gharama zishafanyika.
Lazima itibuke.
Unajua wakati wa sherehe kama ile lazima kuna zile gharama fulani fulani.
Yale sasa yalihitaji matambiko pale, manake sasa iwapo pengine hawa wawili, huyu bwana na binti, walikuwa wameshafanya mambo yao, na kumbe huyu pia alikuwa ni mume wake huyu mama.
Mhm. Naam.
Sasa lazima dini itumike pale, lazima maombi ya nguvu, lazima masuala ya wazee wa kijiji, masuala ya wazee wa kienyeji pale, familia, masuala mazito yaweze kuzungumzwa pale.
Mhm. Mhm. Naam. Familia. Mhm. Mhm.
Manake hiyo sasa inakuwa ni kama laana kwa mtoto huyu.
Mhm.
Vile vile katika ukurasa huu wa 14, who is abducting our sons, cause family asks cases on the rise.
Mhm. Naam. Mhm.
Huyu hapa anajiita bwana Sagar anauliza, manake ndugu yake alipotea Januari mpaka leo hajamuona kwa macho.
Mhm. Mhm. Naam.
Family of slain journalist demands answers over delayed justice.
Mhm.
Huyu ni yule ambaye ni Willy Munuhe ambaye alikuwa mwanahabari ambaye aliweza kuuawa pale Karen na mpaka sasa hakuna chochote ambacho kimefanyika.
Mhm. Mhm.
Alafu kurasa wa 15, jewelers in court over duty on rings.
Mhm.
Hawa ambao wanauza vito vya thamani sasa wako mahakamani kuweza kutaka ushuru kuhusiana na zile pete uweze kupunguzwa, manake kuna ushuru umewekwa pale.
Naam.
Sasa ni kama
Kwa hivyo juzi tulikuwa tunazungumzia majeneza, leo ni pete, sio?
leo ni pete. Hata
Uchumi unapanda kila siku.
majeneza sasa wanaotengeneza majeneza wameanza kuingiwa na hofu.
Mhm.
Manake wanasema kama walikuwa wakitengeneza majeneza 30, sasa hizi wanatengeneza zaidi ya 100 kwa siku na yanakwenda kama nini.
Mm. Naam.
Sasa mtu ana hofu anapochonga, akichonga moja ana hofu akichonga jingine litakuwa lake yeye mwenyewe.
Aha.
Sasa hata wao pia wameanza kama kuomboleza. Ukiona mtu anakuja kununua jeneza, uchungu unaanza kuwaingia. Wakenya wanakwenda sasa, hata sisi kweli maisha yetu yako salama.
Kuna taarifa hapa nisipoisoma nitakuwa nimekosa haki. Ni kwamba Waislamu walani muhuri kuajiri mtetezi wa ushoga. Yaani sasa mkurugenzi mkuu wa shirika hili La MUHURI ni mtetezi wa ushoga. Na sasa jamii ya Waislamu nchini imeomba Baraza Kuu la Waislamu la Kenya, yani SUPKEM, liingilie kati kuhusu uamuzi wa shirika la Muslim for Human Rights MUHURI kuajiri mkurugenzi mkuu anayedaiwa kuwa mtetezi wa wapenzi wa jinsia moja.
Da, sasa hayo makubwa hayo sasa yatakuwa masuala ya dini sasa, manake sasa haya ni mashirika ambayo yanatetea haki za binadamu.
Naam. Naam.
Sasa
Hata haki hizi haki za wapenzi wa jinsia moja sio haki za binadamu Nyawara.
mazungumzo ya siku nyingine hayo, manake ni mawanda marefu sana.
Ah, sawa.
Tukianza kujadili hayo tutakuwa sasa tunakwenda
Tutamaliza. Kuna mzee hapa amesukumwa jela miaka 30 kwa kunajisi bintie.
Haya, alafu kuna MP say Kenya Railways will not evict 200 tenants.
Mhm. Mhm.
Huyu ni Abdulswamad Sharif Nassir, mbunge wa Mvita, amewahakikishia wakazi wanaokaa maeneo yale ya Railways kwamba hawataondolewa.
Mhm.
Ameshazungumza na mkurugenzi mkuu na barua imekwisha andikwa kuonyesha kwamba hakuna nia ya kuweza kuwabandua pale.
Mhm. Mhm.
Clergyman now calls on Uhuru and Ruto to bury the hatchet.
Mhm.
Hao ni viongozi kutoka ukanda wa Pwani. Coast Regional Director of the Kenya National Congress of Pentecostal Churches and the Ministries T Nalo pamoja na mwenzake pale President Stanley Michuki wameweza kuongea na vyombo vya habari na kuwataka hawa wawili waweze kuzika tofauti zao ili taifa liweze kuendelea mbele.
Mhm. Naam.
Vile vile Wamalwa urges counties to push NHIF biometric registration drive, ikiwa ni ukurasa wa 31. Vile vile Wanjigi urges leaders to hand over the mantle.
Mhm.
Hao ni viongozi sasa.
Mhm.
Anawaambia bwana, wakati wenu umepitwa, nendeni zenu, muache sasa sisi tuweze kushikilia uongozi wa taifa hili.
Mhm. Naam.
Naam.
Na vile vile kuna taarifa ya wanyamapori ambao ni kwamba wanaumia baharini wanadai fidia, na ni ile kaunti ya Lamu ambao kuna mabaharia wanaitwaje, wavuvi wanasema ya kwamba fidia huwa haipo wanapoumwa ama wanapoathiriwa na wale wanyama wa baharini, kama vile kuna nyoka wa bahari na kuna hawa wanyama ambao wanapatikana kwenye bahari wakifanya yale mambo yao ya uvuvi. Basi sasa wanaomba fidia iwepo viumbe baharini wakiwajeruhi. Kwa hivyo hicho ni kilio cha wale wavuvi hasa kaunti ile ya Lamu.
Taarifa nyingine ya haraka ni kwamba US intercepts 5 rockets at Kabul Airport.
Mhm.
Kumbuka wameweza kupata haya makombora haya matano wakiwa wanafanya upekuzi wao katika uwanja wa ndege wa Kabul. Kumbuka kuna hali tu ya kuweza kuwaondoa watu katika nchi ile baada ya serikali kuweza kubanduliwa uongozini.
Naam.
Alafu vile vile pembe ya chini ukurasa wa 42, Machar says no deal yet on South Sudan forces.
Mhm.
Huyu kumbuka ni Riek Machar ambaye ni kama naibu wa rais wa nchi hiyo ya Sudan Kusini, anasema bado hakuna mwafaka wowote, bado kuna changamoto.
Mhm. Hawajamalizana. Mhm. Mhm.
40 ukurasa wa 43, report warns of another nuclear push by North Korea. Kumbuka huyu kiongozi wa North Korea ambaye ni Kim Jong anajaribu kuleta mchakato wa kutengeneza zile zana za kinuclear tena, jambo ambalo liliweza kuleta utata hapo mbeleni.
Mhm. Naam.
Alafu anasema US aims to start a Bali bombing war crimes case at Guantanamo. Kwa hivyo wanataka kuanzisha mchakato wa kisheria wa kuweza kutoa hukumu kwa wale walioendeleza yale malipuzi ya Guantanamo Bay pale.
Mhm. Naam.
Alafu new Zambia president fires army police chiefs. Kumbuka huyu ni rais aliyechaguliwa tu juzi kwa kura nyingi tu.
Umesema ni new na ameshaanza kufaya.
The new Zambia president ametoa wakubwa wa majeshi pamoja na wakubwa wa polisi, anataka kuweka watu wake sasa ili kwamba aweze kuwa na uhakika kwamba usalama wa taifa umedhibitiwa.
Mhm. Naam, basi mpenzi mtazamaji, hatuna budi ila kulikunja jamvi la uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, lakini usiende mbali, maana tunarudi muda usiokuwa mrefu kwa sehemu ya pili ya Damka na Tawala, ambao kama ilivyo kawaida kila siku ya Jumanne tunazamia maswala mazima ya siasa na ni jamvi la siasa. Kwa hivyo usiende mbali, tunarudi muda usiokuwa mrefu, maana tayari mgeni wetu kesha jaajaa studioni.
Welcome to Laven Enterprises Limited. We are professional with qualities. Reliable. My name is Catherine Richard from Laven Enterprises. Hereby we offer granite, We have different colors of granite. Today I'll talk about you this black granite. We can place it in our kitchens, bathrooms, even staircase. We also offer tiles, floor tiles, bathroom tiles, and also in the kitchens. You are all welcome to price and order with Laben Enterprises Limited. Thank you.
Je, unapata tabu kupata vifaa vya ujenzi? Usitatizike. Laben Enterprises Limited tupo kwa ajili yako. Katika Laben Enterprises tunauza vifaa vya ujenzi kama vile tiles, cement, rangi na vifaa vingine vyote vya ujenzi. Vile vile tunakodisha mashine ya ujenzi kama vile crane. Tembelea duka letu eneo la Bamburi mkabala na duka la Naivas upate bidhaa zako kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi piga nambari 0714294311.
Hello, my name is Hamza from Laben Enterprises, where quality with professionals lies. We offer construction materials and other items. We welcome you where we offer the best quality materials as well as the best prices. Welcome all.
Laben Enterprises, where quality with professionals.